Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Pole mwanangu, natia huruma.
Nitie huruma. Usiniambie hivyo mimi nitalia.
We, mimi hela zake
Mm. Ndio.
au zilikuwa za kutosha.
Mm.
Kitu gani kikubwa alichowahi kukufanyia ambacho kinakufanya umie ukikifikiria? Unaona zawadi aliwa.
Of course alikuwa ananiambia usikate tamaa, fanya mziki, toa nyimbo. Yaani alikuwa ushauri. Ushauri kwa sababu yule alikuwa mbali na mpenzi, alikuwa pia ni kama kaka kwangu, alikuwa kama mlezi kwangu. Yeah.
Kumpata tajiri pia sio rahisi. Wewe ulifanikiwa wapi? Tuachane na mambo ya Yammy. Wewe binafsi kufanikiwa kumpata tajiri, kuwa naye kwenye mahusiano, ulifanikiwa wapi?
Alinitafuta Instagram.
We, zile picha zako zinatisha.
Yeah. Afu alinitafuta kipindi hicho kashamba shamba kadogodogo.
We, mtoto nimekuelewa.
Mm. Yeah. Alinicheki akaniambia mimi ni mtu mzuri. Yeah, mimi ni mtu mzuri sana, wewe mwenyewe utaona. Nahitaji nikusupport, nimependa kwa sababu nakumbuka kipindi amenitafuta nilikuwa nimetoaga cover ya wimbo sio wangu.
Ya wimbo wako. Yes, kuimba muziki.
Yeah. Akaonaga akapenda, nimependa unachofanya, napenda nikusupport. Yeah.
Lakini uliamini kipindi kile ulikuwa peke yako au mlikuwa wengi, ila kwa sababu amekuja kwa ajili ya kukusupport kuna shida niona.
Mimi aliniambia alikuwa na mke lakini waliachana. Kwa hiyo by that time mimi nimemkuta yupo single tu na watoto basi. Yeah.
Na hichi kinachoendelea, familia yake huko inasema nini?
Mimi sijui, mimi sikujua hata kama ana yani familia, labda kama familia ndugu wengine sijui, lakini sikujua kama ana familia ambayo ni familia inaweza ikaingia labda mgogoro au vitu vingine vyovyote. Yeah.
Huko unajiangalia wewe.
Afu mbona mkorofi sana? Mimi sijui. Yeah, sijui.
Huoni kwamba sasa ni official kwamba ni shemeji yako sasa hivi? Uko tayari kumuita shemeji yako kwa sababu anamdate Yammy na wamepostiana?
Ndio maana nikaweka ule wimbo wa Slay kama dedication. Nitamuita shemeji kishingo upande.
Kuna namna.
Yeah, kuna namna, kuna muda hakuna namna, lakini kuna muda inabidi sasa nini?
Uachilie mambo yaende.
Yeah, family life, sijui ile Waislamu wanasema family life.
Na unaamini yeye ndio kwa sababu ya Yammy kutoka African Princess kwenye lebo yake, kwa sababu tayari aliweza kumlipia tulisikia milioni 100, huenda ndo huyo, na kuna kipindi alikuwa anampa zawadi ya gari na nini, ndo huyo au ni?
Hicho kiukweli sijui. Hapo sasa sijui, nisiwe muongo nikaongea vitu ambavyo sijui kwa sababu
Lakini alikuwa na uwezo kumpa Yammy gari kwa namna unavyomjua.
ndio
Ni mtu
uwezo wa kumpa chochote anao.
ila wewe kupewa.
Lakini mimi nilisikia tetesi kwamba ana date na mtu mwingine, tajiri mwingine. Ndio maana pia sikuweza kuwa doubt. Nilisikia na date na tajiri mwingine, sikusikia kama ni, yani sikujua kama anaweza kaa ni huyu. Mimi nilisikia jina la mtu mwingine kabisa tofauti.
We Yammy amba kwamba ndo anamfanyia vile vitu vyote vikubwa.
Yeah. Yes.
Lakini baadaye umekuja kujua kwamba ni huyu bwana.
Ndio jana nimejua.
We.
Niko sijui nimejua jana.
Kwa hata ile gari alimpa bwana wako.
Yaani mimi sijui. Nimejua jana, yani jana ndo nimejua hivyo.
Baada ya kupostia.
Yaani inawezekana lakini I'm not sure.
Kwaona uliwahi kupewa zawadi kubwa kama hii? Labda ya gari. Au ulikuwa uombi wa vitu vikubwa?
Mimi nilimwambia naomba niongeze. Kwa sababu mimi sipendagi kumpa mwanaume uegazi eti yani moja kwa moja ni hivyo.
Mzigo.
Napenda kuwa jibebe ni kubebe. Kwa hiyo nikamwambia naomba niongeze hela ninunue gari. Akaniitikia tu sawa nitakuongeza. Yeah. Na ndio ilikuwa tunaelekea huko sasa.
Mipango ikavurugika.
Yeah.
Yaani karibu mipango.
Mipango kavurugika.
We. Kwa umezungumzia swala la DM, swala langu la mwisho. DM wanakufuata bwana zako ambao umekuwa nao sijui ni kiasi gani. Wengi unawapata nani amini Instagram.
Mabwana zangu
Yeah, yani ambao unakuwa nao kwenye mahusiano au wanaume zako ambao umekuwa nao kwenye mahusiano unawapataga Instagram.
inategemea, sio Instagram peke yake. Sometimes unaweza kuwa umetoka somewhere out na nini hivyo mkakutana.
Na kwa sababu unavutia mtu anakuapproach na hiyo.
Yeah, inategemea.
Popote yani.
Kitu gani unazingatia kuingia na mwanaume kwenye mahusiano? Nini awe anakuwa nacho ili Gachi uweze kuwa naye?
Napenda mwanaume awe na akili ya maisha. Awe na akili, akishakuwa na akili ya maisha ya utafutaji, basi anaweza pia na mimi kunishauri nini cha kufanya kwenye maisha. Awe tu na akili ya maisha, awe mwenye huruma na upendo.
Pesa wewe sio kitu ambacho unajali.
Mambo ya msingi ni hayo, lakini pesa ni muhimu pia. Yeah. Pesa ni muhimu eh? Jamani, tena pesa. Napenda pesa sana.
Wewe unapenda pesa.
Napenda sana, yani sana.
Kwa hiyo wale ambao kidogo hawajajipata wasijihangaishe kwao.
Yani kiukweli, huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Kwa sababu kuna, yani ni bora kwa sababu mwisho wa siku mwanaume kuchiti ana cheat. Si ndio? Sasa ni bora akucheat mwanaume ambaye anakupa pesa kuliko anakucheat mwanaume ambaye hakupi chochote. Kwa hiyo mimi naonaga ni boraga, yani napendaga tu mwanaume mwenye pesa hivyo.
Inakuwa inaumiza zaidi. Kwa sababu hata akikuchiti angalau kuna kitu na.
Angalau na relief kuliko mtu upati kitu na anakucheat.
Kwa wanaume wengi wanachiti kwa.
Wana sio wewe ni mwanaume. Unajua hicho kitu. Amtuliagi ni wache. Yani labda ni 1 kwa 100.
Ndo mimi sawa. Ugomvi wako wewe na Zuchu uliishia wapi? Mpaka sasa hivi mnaelewana? Kuna namna mna chat au ilikuwa mbwai mbwai?
Mi sina ugomvi, sina ugomvi naye. Yeah.
Hivi Diamond alikufuataga wapi? Na ni DM huko kwa Instagram au ilikuwaje ile?
Diamond hajawahi kunifuata popote.
Zile skendo za kwamba wewe ulishatoka na Diamond na nini zilisababishwa na nini?
Sijawahi kutoka na Diamond.
Nini kilisababisha? Hizo skendo zishakuwepo.
Mi sijui, yani sijui, mi mwenyewe nakutana navyo mtandaoni kama wewe ambavyo umekutana navyo. Yeah.
Kwa kuna watu wanakuzushia.
Watu wanajua kuzusha ndio. Watu kwa nini yeah.
Wewe ulivyozisikia vile ulijisikiaje kwanza kuhusishwa na superstar, mtu ambaye ni wewe watu wanakuambia ushakuwa naye, ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unachekelea yani kuna namna ambavyo
No, nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu alikuwa ni mpenzi wa mtu na sasa ni mume wa mtu. Nilikuwa najisikia vibaya. Mimi sipendi kuhusishwa na mtu wa mtu. Mimi yani sipendi kabisa mahusiano. Yani mimi sipendi kabisa yani sipendi, yani ni bora mwanaume fanya huko nisijue. Yani nikishajua sipendi kushare na kuacha. Na nikijua tu, ndio maana yule alinidanganya kwamba alikuwa na mtu ameachana. Nikishajua tu ni mtu wa mtu, mimi I don't want. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa hazikushtui kwamba unamdate Diamond
Hainishtui, kwa nini?
na hamjawahi kukutana naye?
Tushakutana kwenye event kama mbili, lakini eti kuhusishwa hivyo stories ni story tu ambazo zipo, afu haijani.
Hamkuwahi kuwa karibu kwa sababu haiwezekani tu stories zikatoka from nowhere tu nani.
Sijawahi kuwa karibu naye. Hatuna ukaribu wote. Kweli.
Lakini unajua anakujua.
Sijui kama ananijua.
Au naye ameona kwamba anahusishwa na wewe wakati yeye mwenyewe hakujua, anashangaa.
Eti jamani. Yeye mwenyewe anijue afu ndio ushangae sasa.
Sasa mbona watu wanasema kuna namna ambavyo mlikuwa muelewani na Zuchu? Hizo pia za kutokuelewana na Zuchu zilitokana na hizo skendo za kwamba wewe unamdate Diamond au ilikuwaje? Hiyo story ikoje?
Mimi sijui, lakini ilitokea ni issue za mziki. Ni issue za mziki tu, yani producer yake. Yeah, ni issue za mziki, producer huyu mtu ninayemwongelea hapa.
Producer gani?
Yes. Aliposti Insta story yangu, aliposti kwenye Insta story yake, akanihusisha kwamba natumia copyright za nani? Natumia copyright za bosi wake. Wakati tumeshafanya naye kazi, yeye ndo kanipa beats, yeye ndo kanipa kila kitu, tumeshafanya kazi na nimemlipa. Nika nimetoa wimbo wangu wa Sipo Single mimi nilofanya na Lord Music. Baadaye yule kijana anakuja kunigeuka kwamba nyimbo iliyotoa bosi kakasirika, ila hizo nyingine tutafanya usitoe tena. Kaambia kwa nini sitoe? Mimi natoa, nikatoa. Nilivyotoa sasa ndo kikawaka. Wakaja kunivamia wote na nini na account fake wananishambulia, wananitaka hivyo.
Wanakuattack. Kuna namna ilikuathiri kisaikolojia, ilikutesa hii.
Bwana, sitaki kuongelea mambo yashapita.
Yeah, lakini kilikuwa kipindi kigumu pia kwako.
Kawaida, unajua msanii, ukishakuwa msanii inabidi upokee kila kitu, kubaliana na kila kitu. Usipoweza, hutoweza kutoboa. So ni vitu nilivichukulia tu kama kawaida, ni changamoto ambazo, yani ni moja ya changamoto ambazo unakutana nazo kwenye muziki au kwenye industry.
Lakini wewe binafsi Zuchu unampenda?
Yeah, why not? Kwa nini nimchukie? Simchukii.
Wanasema yeye kwenye mahusiano yeye alishavuka, atikiswi na kitu chochote. Unaamini kwenye hilo?
Yeah, na mimi nampongeza. Yeah.
Yaani angekuwa Zuchu ndo wewe kwa huyu tunamuita sponsor, tunamuita nani huyu, asingetoka. Tunabaki na Yami, tunatamba naye
Jamani, nikwambie kitu. Mwisho wa siku ni makosa yangu mimi.
Unajilaumu.
Yeah, bila mimi kumtambulisha wasinge, yani labda wangetafuta namna nyingine, lakini haikuwa hivyo kwa sababu hawakuwa wanajuana hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni makosa yangu mimi.
Wewe.
Yani kwa of course kwa mwanaume yoyote kama alivyoongea hapa rafiki yangu. Yani lazima tu ukimtambulisha tu rafiki yako ukatoa tu mguu hapo, lazima hicho kitu kitokee.
Wewe.
Yeah.
Lakini sote mbona mimi siko hivi?
Mara nyingi inatokea hivyo, wapo wachache, maana nakwambia ni 1 kwa 100. Wapo ambao hawana wanaume ambao hawana tabia mbaya, wapo. Na wapo wanaume wenye tabia mbaya.
Tunataka tumtumie sasa salamu Yammy ya mwisho kwamba sasa tunamsamehe au bifu linaendelea, tukimkamata tunamfanyaje?
Naomba nimjibie mimi. Shoga yangu.
Huyo Yammy sasa anaambiwa.
Asijisogeze tu karibu kwa sababu yani I say tukimkamata najua Gachi ana shida, najua Gachi ana shida, atadili na mimi. Na wenyewe wengine waibaji mabwana za watu. Oya, mkiiba bwana wangu mimi yani ngumi ngumi. Nioneni hivi vika dogo dogo lakini ngumi mkononi. Barida barida.
Kwa kumbe
Unyama unyama, mbwai mbwai.
bifu bado lina. Sio kwamba amewazidi kila kitu.
Yani ili bifu Hujaelewa. Bifu lazima liendelee kwa sababu yani hebu imagine, hivi imagine kama ndo yani huyu angekuwa ndo Gachi ingekuwa ndo anatakiwa sasa kufanya vitu vikubwa, alafu mtu anakuja tu pap anamnyakua mtu pap kama mwewe kajisemea Gachi.
Kaja kuliwa. Sasa mbona namcheka mwenzako?
Kama vya kuchekesha no. Yani namuimagine huyo mtu mwenye mnyakuaji jamani.
Family lie, mimi nimemsamehe.
Mimi nanunua bifu mbwai mbwai.
Family lie, mimi nimemsamehe. Sina, yani nimewaacha tu waendelee kula good time. Ni part of life, ni vitu vya kawaida, ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo yani mimi nimeshawasamehe, lakini kitu ninachoweza kusema, what goes around comes around.
Wewe itamrudia.
Leo kwangu, kesho kwake. Yeah.
Kwa unamparana.
Sijui, ila mimi nimesema tu hivyo. Yeah.
Baby, Mungu mwenyewe anasema jipambanie na mimi nitakupambania. Hamna kusameheana hapa. Yaani mbwai mbwai, ngumi ngumi. Alafu oya tukimjua mwingine tunapita naye na naanza kupita naye mimi kabla ya Gachi maana huyu ana roho ndogo. Naanza mimi.
Lakini Gachi umejifunza, mimi namaliza hivyo. Kuna kitu umejifunza kwenye hii situation iliyotokea kati yako wewe na Yammy?
Yeah, nimejifunza. Yani sio kujifunza tu, nimekoma.
We. Sasa hivi bwana wako hataki kumjua, yani hakuna rafiki yako anatakiwa kumjua bwana wako.
Hakuna na haitotokea tena.
We.
Kweli.
Basi mimi nikushukuru.
Haya, asante.
Pole.
BinaTv. We know what you need.